Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Timu ya Taifa Stars hatimaye imeweza kujivunia alama tatu muhimu mara baada ya kuichakaza Uganda The Cranes kwa matokeo ya goli 1-0. Na hii inawapelekea Taifa Stars kujihakikishia kuwa katika nafasi nzuri, huku wakiwa wanasubiri mchezo wao wa marudiano ambao utafanyika nchini Tanzania ama nyumbani katika uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa, uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndugu mtazamaji, mara baada ya Taifa Stars kupata ushindi mnono, kuna baadhi ya maneno ambayo yameweza kuzuka au yameweza kujitokeza kutoka kwa mashabiki mbalimbali na wadau mbalimbali wa soka wakimtupia lawama nyingi Mbwana Samatta. Lawama ambazo wamekuwa wakimtupia Mbwana Samatta ni kwamba wengi wao wamekuwa wakimlaumu kwamba amekuwa ni mchoyo wa utoaji wa nafasi anapokuwa na mpira na anapoona wenzake wapo katika nafasi nzuri ya kuweza kushinda, amekuwa mbinafsi sana. Na kingine, wengine wamejaribu kugusia kwamba Mbwana Samatta sasa hivi uwezo umeisha, aachwe tu, wakati mwingine asiitwe tena, kwa sababu wanadai kwamba amekuwa akicheza mpira kwa kiwango cha chini sana. Lakini si hivyo tu ndugu mtazamaji, kuna wengine pia wamejaribu kwenda mbali zaidi na kusema kwamba Mbwana Samatta anaringa sana, anajisikia sana kutokana na jina ambalo analo, kwa sababu kiukweli Mbwana Samatta amejivunia umaarufu mkubwa au amejipatia umaarufu mkubwa sana nchini Tanzania. Ana jina kubwa sana kulingana na uwezo wake mkubwa wa uchezaji wa soka duniani, na wamedai kwamba kwa hiyo kwa sababu Mbwana Samatta amekuwa ni mtu ambaye ana jina kubwa, kwa hiyo inampelekea yeye kuvimba sana na kujiona yeye ni bora kuliko wachezaji wengine wote waliobakia katika timu ya taifa au kila wakati anapokuwa anaitwa kwenye timu ya taifa. Lakini cha ajabu, MSUVA amekuwa ndiye akiinusuru timu au amekuwa akiipatia timu ushindi mara kadhaa au mara nyingi zaidi kuliko Mbwana Samatta. Na wengine wakadai kwamba sasa hivi MSUVA na kiwango kikubwa kuliko Mbwana Samatta. Ndugu mtazamaji, wewe una lipi la kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kimejitokeza katika mchezo huu wa leo au na michezo mingine iliyopita? Kwa sababu wengi wamejaribu wengine kutoa komenti zao kwa wakilinganisha na michezo mingi au nyakati nyingi ambazo Mbwana Samatta amekuwa akicheza au amekuwa akiitwa katika timu ya taifa, na wengine wakidai ya kwamba anapaswa ajirekebishe na ajue kwamba timu ya taifa ni ya muhimu. Toa komenti zako hapo chini ndugu mtazamaji, ili unawe uweze kutoa maoni yako. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.